Wa Kakamega na Uasin Gishu walikumbana na mauti baada ya makabiliano makali kuzuka kati yao na polisi eneo la Lugari, kaunti ya Kakamega. Bunduki na risasi walizotumia katika shughuli zao za uhalifu zilinaswa na maafisa hao wa polisi. Kamishna wa kaunti eneo la Kakamega, John Ondego, amewasihi vijana kuachana na uhalifu.
Bunduki imekuwa ikihangaisha watu. Wajambazi wamekuwa wakitembea nayo, wanaenda pande ya Busia, Bungoma, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Kakamega na kadhalika, na tulianza kuwafuata hata tukajiunga na DCI officers kutoka Nairobi. Wamefuata mpaka hadi jana, walikuwa wameonekana wakitoka Mumias wakielekea upande ya Eldoret. Askari wetu wa DCI wakaanza kuwafuata. Walipofika kule Lugari sub county huko Turbo, basi wakaelezwa kwamba wasimame na wakakaidi amri ya polisi. Mojawapo akashuka kwenye pikipiki, walikuwa wanatembea na pikipiki. Mojawapo akashuka kwa pikipiki na akaanza kufyatuana risasi na polisi. Basi hapo polisi wakakabiliana nao na hawa wawili ambao walikuwa kwa pikipiki wakaweza kuangushwa na bunduki hiyo ikapatikana, na hata na risasi ambao walikuwa wamefyatua, maganda imepatikana na maiti hizo zimepelekwa kwa mochari kule Webuye. Kwa hivyo ni kazi ambao nataka kupongeza askari wetu kwa kazi nzuri, kwa sababu hiyo bunduki imekuwa ikihangaisha watu sana, na tuliahidi wananchi, na wakati ambao tulienda huko Kakamega tukaahidi wananchi ya kwamba ni muda tu tutapatana na hawa wajambazi, na jana wajambazi wamepatikana, na ndio hiyo tumeweza kunasa hiyo bunduki ambayo ilikuwa ikihangaisha watu. Kwa hivyo hiyo inalingana na ushirikiano kati ya walinda usalama na wananchi, na nataka kupongeza wananchi kwa hiyo. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana namna hivyo, ili nayo tuhakikishe ya kwamba hapa katika eneo letu hii jimbo la Kakamega County tuwe na usalama wa kutosha na tufanye mambo yetu ya maendeleo bila uoga yoyote.
Makasisi katika kaunti ya Isiolo sasa wameitaka serikali